Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo kichwa chake cha habari kinatuambia tukiwa kama ndege huyu basi tutapewa riziki bila ya hisabu wala tabu. Naam, rawa al-Imam at-Tirmidhi, al-Imam at-Tirmidhi amepokea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika jamii yake hadithi nambari 2344, na al-Imam Ibn Majah pia ameipokea katika sahihi yake hadithi nambari 4164, na al-Imam Ahmad ameipokea katika musnad yake kwa nambari 205 min hadithi Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, hadithi ambayo amepata kutusimulia sahaba mkubwa kabisa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waziri wa pili wa Bwana Mtume Muhammad, khalifa wa pili wa Bwana Mtume Muhammad, waziri wa ulinzi katika zama za Bwana Mtume Muhammad, mkwe wa Bwana Mtume Muhammad, naye si mwingine ni Sayyiduna Umar. Amepata kumsikia Bwana Mtume anatuambia Umar, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulih, lau nyinyi mngelikuwa mnamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, basi Allah angekuruzukuni, Allah angeliwapa riziki kama anavyompa ndege. Ndege yukoje? Akhbari zake zikoje? Taghdu khimasan wa taruhu butana, ndege asubuhi mapema kabisa anapoamka anatoka ili hali tumbo lake liko tupu kabisa, pangu pakavutia mchuzi, lakini anarudi jioni tumbo lake limejaa na ana akiba kwa ajili ya watoto wake. Ingieni katika mitandao ya kijamii, tafuteni zile video zinazoonyesha wanyama na akhbari zao na maajabu yao, hasa ndege. Utaona akirudi kashashiba, tenki lake limekwisha shiba, ana tenki la pili la akiba, anakuja kana kwamba anatapika na anawalisha watoto wake kwa mdomo wake. Naam, man minna ya'rifu ma huwa amalu at-tayr, nani katika sisi anajua ndege anafanya kazi gani? When yashtaghal at-tayr, ndege anafanya kazi wapi? Ofisi za ndege ziko wapi? Ndege anapokea mshahara kwa mwezi kiasi gani? Ndege anamiliki duka, duka lake liko wapi? Mnyama ndege ana garage? Mnyama ndege ana supermarket? Je, mnyama ndege ana duka la hardware? Mnyama ndege ana duka la vifaa vya ujenzi? Taghdu khimasan wa taruhu butana. Ninaapa kwa yule aliyemtuma Muhammad kwa haki, ndege anapoamka asubuhi akaanza kuimba imba, anatoka hata hajui direction yake iko wapi, anajiendea tu kwa sababu anajua riziki yake iko katika mikono ya Allah. Anatoka huku akiwa na matumaini kwa asilimia zote ya kuwa anatoka kutafuta riziki, na mwenye kutoa riziki lazima atampa riziki. Naam, ndege hata ukimuuliza, kama utapata bahati hiyo ya kuweza kumuuliza, mwambie leo wapi, kijiwe gani, una pirika gani, una dili gani, hajui. Anatoka tumbo likiwa tupu.
Anarudi tayari amekwisha shiba. Kwa nini? Kwa sababu anatoka akiwa anamtegemea Allah jalla fi ulah, ukweli wa kumtegemea. Lau sisi tungelimtegemea Allah kama ndege anavyomtegemea Allah, sote Allah angetupa riziki bila ya hisabu wala adhabu. Anatoka hana stress, hana dhiki wala tafash, wala haumizi akili. Anajua Allah kasema famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi an-nushur. Allah alichotutaka sisi tutoke tu, tupate sababu ya kutoka, kisha yeye msababishaji wa sababu utaona namna atakavyokupa riziki. Lakini ukitoka tayari unaamini bila bila, itakuwa bila bila kweli kweli, utarudi huna chochote, kwa sababu huna mategemeo mazuri juu ya Mola wako mlezi. Ibada ya at-tawakkul umeshindwa kuijua. Naam, at-tawakkulu ala Allah, kumtegemea Allah jalla fi ula. Katika vitabu vya tauhid na aqida imekuja inasema at-tawakkul ibadatun fala yajuzu sarfuha li ghairi Allah. At-tawakkul, kutawakkal, kumtegemea Allah ni ibada tosha kabisa, na wala haijuzu ibada hiyo ukaielekeza kwa asiyekuwa Allah. At-tawakkul masdaru min fi'li tawakkala yatawakkalu tawakkulan, ni masdar iliyotokana na neno au kitendo cha tawakkala, ametegemea. Yatawakkalu, anategemea. Tawakkulan, ametegemea mategemeo yaliyo mazuri. Nini maana yake? Sidqul i'timadi wa tafwidul amri ila Allah jalla fi ulah. Maana yake ukweli wa kumtegemea Allah na kumkabidhi majambo yako yote katika moyo wako. Kama utakuwa ni mkweli na Mola wako, ukamtegemea kwa dhati kabisa na ukamkabidhi majambo yako yote, hiyo ndio maana ya tawakkul, na Allah hatokuacha mikono mitupu. Sikiliza Allah anavyosema katika suratu Tauba aya nambari 51. Allah anasema wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na juu ya Allah waumini wategemee. Leo ni Waislamu wangapi tunawaona wakifanya shirki bila ya kujua maskini wa Mungu? Shirki gani shekhe? Kasome vitabu vya tauhid na aqida. Ukimwambia mwanadamu mwenzio na kutegemea, tayari ushafanya shirki. Mategemeo yangu yako kwako, babu, ushafanya shirki, umempa nafasi ya Allah jalla fi ula. Bali ukimwambia nakutegemea wewe na Allah, umeshafanya shirki. Bali ukisema namtegemea Allah na wewe, umeshafanya shirki, umemfanya yeye na Allah kuwa ni wenza, ngoma draw. Unapaswa useme namtegemea Allah jalla fi ula, na naamini kesho utanipa amana yangu. Lakini kwa kuwa tumewategemea sana wanadamu wenzetu, na ndio maana tumekuwa wenye kufeli katika mambo yetu. Njoo katika suratu Ibrahim aya nambari 12, msikilize Allah anavyosema, wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun, na juu ya Allah wategemee wale wenye kutegemea. Aya inakutaka ikibidi kutegemea, utegemee juu ya Allah. Ikibidi kuwa na matarajio, uwe na matarajio juu ya Allah. Ikibidi uwe na matumaini, uwe na matumaini juu ya Allah. Mwanadamu yule ni sababu, wallahu musabbibul asbab, na Allah ndio anaisababisha sababu zote.
Njoo tena katika sura ya 5 Al-Maida aya nambari 23. Msikilize Allah anavyowasemesha Waislamu kinaga ubaga. Allah anasema kuambia Waislamu, wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Na juu ya Allah, juu ya Allah mutegemee siku zote ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Njoo usikilize hadithi ya ajabu, hadithi sahihi kabisa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi inayoelezea watu 70,000 katika Waislamu siku ya Kiyama wataingia peponi bila ya hisabu wala adhabu. Kiyama ikishasimama tu, wakiwa katika makaburi yao wanakwenda kupokelewa na mafarasi meupe, wanafunikwa na majoho kuwasitiri aibu zao, kwa sababu kila mmoja siku ya Kiyama atafufuliwa akiwa uchi wa nyama, hata viatu hatuna. Bibi Aisha akastuka, ya Rasulullah, mchanganyiko wanawake na wanaume itakuwaje? Akasema hakuna mwenye hamu ya kumtazama mwenzake. Aisha hukusoma kauli ya Allah aliposema, likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kila mtu katika wao siku hiyo ana jambo lake linamshughulisha. Ya Rabbi nafsi, pengine hata kama uko uchi huwezi kujua, kwa sababu la tarawunna aljahim, moto wa jahim mtauona live bila ya chenga, malaika mtawaona live bila ya chenga, kila kitu kiko wazi. 70,000 katika ummatu Muhammad watapokelewa kutoka katika makaburi yao na kupelekwa peponi. Hawana mzani, hawana maswali, hawana chochote. Ni wepi hao? Sikiliza sasa hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake kwa nambari 2018. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yadkhulu aljannata min ummati 70,000 bighairi hisabin wala adhab, wataingia peponi katika ummati wangu watu wenye idadi ya 70,000 bila ya hisabu wala adhabu. Qalu man hum ya Rasul Allah, masahaba wakapata hamu wapate kuwajua ni akina nani, wakasema ni akina nani hawa ewe mtume wa Allah? Akatoa sifa zao kuni nne, akasema hawa wana sifa nne tu. Akasema alladhina hum alladhina la yastarquna wala yatatayyaruna wala yaktawuna wa ala rabbihim yatawakkalun. Wa kwanza, hum alladhina la yastarquna, ni wale ambao hawako tayari kufanyiwa ruqya wala kisomo na mtu yoyote, bali wanajifanyia wao wenyewe. Wa pili, wala yatatayaruna, hawana imani za ndege, ni wale wasiokuwa na imani ya kuamini mambo ya nuksi na gundu. Bundi huyo katika mtaa huu mwanangu atadondoka mtu. Ukimwona bundi katulia katika nyumba ya jirani, kaleta habari ya msiba. Washirikina hao. Bwana Mtume anasema wala yatatayaruna, hawana itikadi mbovu za kuamini kuna ndege analeta habari njema na kuna ndege analeta habari mbaya. Wangapi leo ukimwona bundi unajua anakufa mtu? Bundi na wao wanakufaga, kullu nafsin dha'iqatul maut. Anapokufa huyo bundi mwenyewe, naye habari anaenda kumpa nani? Njiwa huyo akija kwako njiwa tayari Mashetani hawa wachawi wamekutumia. Bwana Mtume asema sifa yao ya pili, hawaamini mambo ya nuksi wala gundu, na hawaamini kwamba kuna ndege ana nuksi ana gundu. Wao wanaamini kila kitu kinatoka kwa qadari ya Allah jalla fi ula. Mtu wa tatu, wala yaktawun, wala hawakubali kufanya tiba ya kai. Tiba ya kai ni nini? Ni tiba ya kuchomwa moto. Mpaka leo Waarabu wanafanya, mtu ikishindikana kutibika, chuma linachukuliwa linawekwa jikoni, kisha anachomwa kichwani, anachomwa kwenye mgongo, na subhanallah, anapoumwa kwa idhni ya Allah anapona. Alkai ni tiba ambayo iko na Mtume kairuhusu kwa dharura, na akasema akhirul ilaj alkai, tiba ya mwisho kabisa ni alkai, kuchomwa moto, lakini hakuipendekeza. Nasema mtu wa tatu atakayeingia peponi bila ya hisabu wala adhabu hakimbilii hovyo kujichoma moto kwa ajili ya tiba ya alkai. Mtu wa nne kasema wa ala rabbihim yatawakkalun, ni wale ambao wana imani ya dhati ya kumtegemea Allah jalla fi ula. Ikiwa huna imani ya kumtegemea Mola wako, maana yake akhbari zako zitakuwa ni mbaya. Anaweza akauliza mtu, ina maana shekhe, mtu hajui kabisa Qur'an na anahisi ana alama zote za ain na hasad na sihr, hajui kusoma, tusimfanyie ruqya? Inajuzu kumfanyia ruqya. Mtume alifanya ruqya, alimwambia Bibi Aisha, nenda kamsomee fulani aya hizi, haina tatizo. Je, kama unafanyiwa ruqya peponi utaingia? Huingii? Utaingia, lakini hautokuwa katika 70,000 special watakaoingia peponi bila ya hisabu wala adhabu. Kumbe hadithi inakusudia nini? Kama unajua mwenyewe Qur'an ni bora ukajisomea mwenyewe ukajipuliza. Kama hujui kabisa ukwenda madrasa, badala ya kwenda kwa washirikina uje kwa mashehe wa kitabu na sunna wa kufanyia ruqya, haina tatizo. Na haina maana kwamba ukifanywa ruqya hauingii peponi, isipokuwa hautokuwa katika hawa 70,000 watakaoingia bila ya hisabu wala adhabu. Isma'u ila hadhihi alqissa alajiba allati tahtazzu minha alabdan walqulub. Sikilizeni kisa hichi ambacho kinatikisa mioyo kabla ya mwili. Kisa msimulizi ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 2197, hadithi ya Abu Huraira. Abu Huraira amepata kumsikia Mtume akiwaambia masahaba watu wawili katika wana wa Israeli. Bwana Mtume anasema Abu Huraira, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhakara rajulan min bani Israila sa'ala rajulan an yuslifahu 1000 dinar. Bwana Mtume anawahadithia masahaba, anawaambia kulikuwa na mtu mmoja katika wana wa Israeli alimwendea mwenzake anamuomba mkopo wa dinar 1000. Kwa kuwa yule aliyeombwa mkopo hamjui huyu, akamwambia itini bishuhada, njoo na mashahidi, kesho usije kuniruka. Yule bwana akasema wakafa billahi shahida, anatosha Allah kuwa shahidi. Naye akamwambia itini bil kafil, njoo na kafil, njoo na mdhamini, basi atakaye kudhamini nitakupa dinar 1000. Huyu bwana akasema kafa billahi kafila, anatosha kabisa Allah kuwa mdhamini wangu. Subhanallah, kila kimtaka tuandikishane, leta mdhamini wako, leta mashahidi. Anasema shahidi wangu ni Allah. Leta mdhamini, anasema mdhamini wangu ni Allah.
Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Dinar 1000 alizipata au hakuzipata? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa azimina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Huyu bwana alipoona ameshazidiwa hoja, kila akiomba mshahidi anamwambia kafa billahi shahida, Allah anatosha kuwa shahidi wangu. Akamwomba kafil, mdhamini, akamwambia wakafa billahi kafila, Allah anatosha kuwa mdhamini wangu. Yule bwana akawa hana la kufanya, akamwambia sadakta, umesema kweli kabisa. Hakuna shahidi bora kama Allah na mdhamini bora kama Allah. Fadafa'aha ilayhi ila ajalin musamma, akamwambia dinar 1000 hizi hapa umezipata. Na wakakubaliana amrejeshee tarehe fulani siku fulani. Fakharaja fil bahri faqada hajatah. Kumbe huyu bwana anatokea kisiwani, ikabidi aelekee baharini anunue mahitaji yake. Akapanda chombo akavuka bahari akaelekea kwao kwenda kuzizungusha zile dinar 1000. Allah akazibariki dinar 1000 zikazaa kweli kweli. Siku ikafika, muda umefika, dakika zimefika. Yule bwana akaja haraka mpaka pwani, anatafuta chombo ili avuke upande wa pili arejeshe amana ya yule, kwa sababu yule kampa kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Cha kushangaza, siku hiyo ilikuwa ni siku mbaya sana. Bahari ilichafuka, mvua za ajabu, upepo wa ajabu, vyombo vyote vimegoma kuondoka. Kakaa baharini, jua linataka kuzama, akasema ya Rab, e Allah, mja wako huyu aliniamini, akataka shahidi, nikamwambia shahidi wangu ni wewe. Akataka mdhamini, kasema mdhamini wangu ni wewe. Akatafuta ubao, akapasua katikati, fa akhadha khashaba fanaqaraha, akapasua katikati, fa adkhala fiha 1000 dinar, akachukua zile dinar 1000 za kwake akazitia ndani ya ule ubao. Wa sahifatan minhu ila sahibi, na akaandika kimemo kuelekea kwa yule bwana ya kwamba nimekosa chombo, usinione si mwaminifu wala mwadilifu, si mtu wa ahadi, nimekosa chombo, dinara 1000 za kwako hizi nazielekeza kwako. Unaweza akasema ni mwenda wazimu, lakini wallahi ana akili kuliko mimi na wewe. Kamtanguliza Allah, katawakkal juu ya Allah. Thumma zajja mawdi'aha, kisha alipozitia mule ndani pesa na kimemo akazirejeshea vizuri na kugandisha vizuri. Thumma ata biha ila albahri, akaja baharini akasema Allahumma, e Allah, innaka ta'lamu anni kuntu tasallaftu fulanan 1000 dinar, wewe unajua nilimuomba fulani mkopo wa shilingi dinar 1000. Fasalani kafila, akanitaka nimpe mdhamini. Faqultu kafa billahi kafila, nikasema Allah anatosha kuwa mdhamini wangu. Wasalani shahida, akaniomba shahidi. Faqultu kafa billahi shahida, nikamwambia Allah anatosha kuwa shahidi wangu. Faradhiya bidhalik, akaridhika aliposikia wewe ndio shahidi wangu na mdhamini wangu. Wa inni jahadtu an ajida markaban ab'athu ilayhi alladhi lahu falam aqdir, na wewe ni shahidi, nimejitahidi kweli kweli kutafuta chombo cha kupanda Ili niende upande wa pili nimrejeshee haki yake, nimeshindwa, nimekosa chombo. Wa inni astaudiukaha, ubao huu na kukabidhi wewe amana, shahidi wangu ni wewe, mdhamini wangu ni wewe, mfikishie mwenye haki yake haki yake. Allahu akbar. Farama biha fil bahri hatta walajat fihi, akaitupa baharini, hakuondoka mpaka ahakikishe chombo kimezama na hakionekani tena katika macho yake, ubao umeshapotea. Akarudi zake. Yule bwana wa pili yuko upande wa pili, leo ndo appointment, anapata mzigo wake, anapata pesa zake, amana yake. Kasimama ndugu zangu, jua limezama, anaona hakuna chombo. Tahamaki, anaona kuna ubao mkubwa unamwelekea. Hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad. Akasema bora niondoke na ubao nikafanye kuwa ni kuni kwa ajili ya familia yangu. Akachukua ule ubao, alipoupasua, fa idha bil khashaba allati fiha almal falamma nasharaha wajada almala was-sahifa. Alipoanza kuupasua akashangaa sana, ndani ya ubao akakuta dinar 1000 na kimemo kinachoonyesha shahidi wangu, mdhamini wangu atafikisha hii amana kwako. Akastaajabu sana. Watu wa zamani hao, hata magesi haya hawana, hawana umeme, kuni zao ni mbao, wana imani kuliko mimi na wewe. Cha kushangaza, siku ya pili yule bwana bahari imetulia, kapata chombo, akapanda bahari, ana dinara 1000 zingine. Pesa yake imekuwa na baraka kwa sababu kamtegemea sana Allah. Mpaka akavuka upande wa pili, amekutana na mwenzake, anamwambia wallahi ma ziltu jahidan fi talabi markabin liatika bimalik fama wajadtu markaban qabla alladhi ataitu fihi. Niamini ndugu yangu, naapa kwa utukufu Allah, jana nimekosa chombo, hivi nimepata leo na nimekuja na chombo cha kwanza nikuletee mali yako. Yule bwana anamuuliza, hal kunta ba'athta ilayya bishay, wewe hujanitumia chochote kweli? Hakuna mzigo ulionitumia? Yule wa kwanza, yule aliyokopa mkopo ni mcha Mungu, akamkwepa kidogo, akamwambia akhbirni ukhbiruka anni lam ajid markaban qabla alladhi ji'tu fihi, nakwambia hivi, nimekosa chombo cha kuja nacho, nimekuja na chombo cha leo, nisamehe. Dinara 1000 za kwako hizi hapa. Yule bwana akamwambia stop, baki na dinara 1000 zako. Fa inna Allaha, hakika ya Allah uliyemfanya kuwa shahidi wako, mdhamini wako, qad adda anka alladhi ba'athta fil khashaba, mzigo ulionitilia katika ubao kaniletea mpaka katika miguu yangu. Rudi na dinara 1000 za kwako, sina haja nazo, tayari deni umekwisha lipa. Allah anasema katika suratu Talaq, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, mwenye kumtegemea Allah siku zote Allah anamtosha na atamtosheleza katika mambo yake. Allah anasema katika suratul Furqan aya nambari 58, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mtegemee yule aliye hai ambaye daima hafi. Ukimtegemea mwanadamu mwenzio ambaye anatarajiwa kufa siku yoyote, mambo yako yamekufa na mipango yako imekufa. Lakini ukimtegemea yule ambaye hafi, mambo yako hayatokufa, kwa sababu una nguzo imara isiyodondoka daima na daima. Al-Imam Shafi'i anasema tawakkaltu fi rizqi ala Allahi khaliqi Wa aiqantu anna Allaha la shakka raziqi wama yaku min rizqi falan yafutuni, nimemtegemea Allah katika riziki zangu, Allah aliyeniumba, na nina yaqini ya kuwa kila alichoniandikia Allah katika riziki haitonipita. Kisha akasema walau kana fi qa'il bihari alawamiqi, riziki yangu hata kama iko chini ya bahari, sayati bihi Allahu alazim bifadlihi, Allah mtukufu ataitoa chini ya bahari, ataniletea mpaka katika mikono yake, katika mikono yangu. Walau lam yakun minni lisanu binatiqi, hata kama nitakuwa bubu kiziwi, siwezi kusema, siwezi kusikia, alichoniandikia Allah kitanifikia kama alivyoniandikia. Fa fi ayi shay'in tadhhabu an-nafsu hasratan, kwa nini nafsi inasikitika siku zote? Kwa nini nafsi inapaparika siku zote juu ya riziki? Waqad qassama ar-rahmanu rizqa al-khalaiqi, wakati Allah ar-Rahman amekwisha gawa riziki za viumbe wake wote. Nakhitimisha khutba yangu na maneno ya Imamu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Naomba kwa heshima na taadhima maneno haya muyazingatie sana. Sayyiduna Ali anasema, man i'tamada ala malihi qalla wa man i'tamada ala jahihi dhalla wa man i'tamada ala an-nasi malla wa man i'tamada ala ilmihi dhalla wa man i'tamada ala aqlihi ikhtalla wa man i'tamada ala Allahi fala qalla wala zalla wala malla wala dhalla wala ikhtalla. Mwenye kutegemea juu ya mali zake atakuja kufilisika, na mwenye kuwategemea watu atakuja kuchokwa na watu, na mwenye kutegemea cheo chake iko siku atadhalilika. Hakuna uheshimiwa wa kudumu, hata awe rais ana miaka yake 10, akiondoka mstaafu, mheshimiwa rais imeondoka. Waziri, mheshimiwa waziri akishaondoka ni mtu wa kawaida kama mimi na wewe. Na mwenye kutegemea cheo chake atadhalilika, na mwenye kutegemea elimu yake atapotea, na mwenye kutegemea akili zake atachanganyikiwa, na mwenye kumtegemea Allah hatopungukiwa, hatodhalilika, hatochosha, hatopotea na hatochanganyikiwa. Turudi kwa Allah, tumtegemee Allah. Ibada ya kutegemea ni ibada nzito sana. Ukimtegemea Allah mambo yako ni super. Bwana Mtume anasema ukitoka asubuhi nyumbani kwako ukasema bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, maneno haya ukiyasema, malaika atatamka maneno, atasema kufita wa wuqit, usiwe na wasiwasi tena. Uliyemtegemea tayari ameshakutosheleza, anakutosha leo, nenda. Uliyemwomba ulinzi amekwisha kupa ulinzi. Shetani wa barabarani anayekusubiri akupotoshe anawaambia vijana wake twendeni, si wa kumfuata tena. Kamtegemea Allah, kasema bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Maneno haya wakati unatoka nyumbani kwako ukiyasema, malaika anakuambia uliyemtegemea amesha kuhakikishia, anakutosha siku ya leo. Kwa kuwa umemtegemea amekupa ulinzi siku ya leo. Na mashetani na iblisi na wote wanasema tumtafute mtu mwingine wa kumwingia huyu, leo hawezekani. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم ردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم اجعلنا من المتوكلين عليك حق التوكل. اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.